Juma Lokole ameweza kushambuliwa sana na mashabiki zake baada ya kuwa anaonekana kusapoti kila ambacho Diamond Platnumz anakifanya, lakini pia kuonesha kufurahia sana na kila ambacho Diamond Platnumz anakifanya. Sasa watu wamemvaa Juma Lokole na kumtupia matusi kweli kweli hapa, kwa sababu jamaa anaonekana kama fresh tu, yani kila ambacho Diamond Platnumz anakifanya fresh tu na kinafurahisha kweli, ambako Juma Lokole ametoka kuletea ujumbe ambao kaweza kuuposti wa Diamond, ambao unasema kwamba usiombe Mungu akupe mke au mume mnayependana tu, bali omba Mungu akupe mtu ambaye pia mnaelewana na wenye mtazamo unaofanana. Ndio kitu cha muhimu sana kwenye haya maisha, akimaanisha kwamba yeye na Zuchu, yani Diamond na Zuchu wana mtazamo unaofanana, ndio maana wako busy na maisha yao licha hiki ambacho kinaendelea nchini. Juma Lokole akasema haya maneno wala hayahitaji VPN uwashe, alafu akaweka kimoja ya kucheka sana. Sasa watu hapo wamekuja na kuanza kumshambulia Juma Lokole kuonesha yuko bumper to bumper na Diamond Platnumz, anasupport kila ambacho Diamond Platnumz anakifanya licha ya wananchi wengi kuonekana wanakosoa. Huyu anasema jamani, bado tuko kwenye machungu makubwa sana ya kupoteza wadogo zetu, ndugu zetu. Anasema lakini watu mnaonekana mko na furaha, mnapata wapi hiyo nguvu jamani? Huyu akasema ila binadamu. Huyu akasema Juma Lokole, Mungu anakuona. Huyu anasema anacheza na akili za Watanzania, tuko kwenye machozi, kwenye majonzi ya kupoteza ndugu zetu, alafu mnaleta mambo ya mapenzi hapa. Huyu anasema leo anaposti sana, watu warudi kwenye reli. Ila wamba bado wamekaza. Safari hii ngoma ngumu, labda aanze kupigana na Hamisa au amkubali mtoto, ndo watu watatoka kwenye reli. Huyu anasema kwamba anasemaje? Anasema kwamba hatutaki kiki za kipumbavu jamani, kila mmoja asimame kwenye kila ambacho anakiona kiko sawa. Huyu anasema Mungu atawazidishia inshallah. Huyu anasema muombe Mungu akupe roho ya huruma na upendo tu inatosha. Huyu anasema anataka watu wamuongelee, hatuna hata muda huo. Huyu anasema kwamba wajinga wewe Juma Lokole pamoja na huyo bosi wenu, acheni kiki za kijinga. Huyu anasema alafu sio mageni mjini haya maneno. Huyu anasema kwamba wajinga sana nyie. Huyu anasema kupendwa kidogo tu kashaanza kutupa ushauri. Kwa sababu kwamba anashangaa sana wanaolike kwa Juma Lokole wakati huu wa majonzi katika taifa. Huyu anasema kwamba Juma, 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 tutakutembelea sasa hivi. Watu tuko kwenye maumivu makubwa, unaleta uchawa. Anasema kwamba uchawi na uchawa wako wa kijinga hebu utoe hapa. Kwa sababu kwamba huyu kenge naye hovyo, wangependana na kusikilizana angekuwa anamwambukiza mwenzie UTI kila siku, kila kukicha hospitalini magonjwa ya UTI na PID. Shake my head. Anasema hebu wakwende huko wanajifariji, sisi tunasubiri afanye show alafu tumpe zawadi zake.